نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zanguni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwani fa'ti kulli dhi haqqin haqqa, kila chenye haki kipawe haki yake. Leo mambo yameharibika kwa kila upande, na tukitaka kutizama kwa kina sababu ni nini, utakuta ya kwamba hakuna lingine, ni kule kila mmoja kukataa kumpatia mwenzake haki yake. Si bosi kwa mfanyikazi, si mfanyikazi kwa bosi, si baba kwa mtoto, si mtoto kwa baba, si mume kwa mke, si mke kwa mume, si kiongozi kwa raia, si raia kwa kiongozi, wa hakadha and so on and so forth. Vovote utakavyoangalia kwa haya mambo kwenye kuharibika katika ulimwengu wa leo ni kule kwamba watu hawataki kutoa haki za watu. Lakini kabla hatujajaliwa na Mola wetu kwenye kuafikiwa kwetu kwenye kuzungumza tutakayoyazungumza, nasaha yangu kwanza na jinasihi mimi na nyote mlioko hapa na ulimwengu kwa jumla, kwa kuwa kamera ziko hapa, khutba za Ijumaa tuzifanyeni kazi. Mimi hulia kwa hilo, na katika kila mimbar nikipanda sana hayo hunena ya kwamba khutba tufanyeni kazi. Lakini sikitiko ni khutba nyingi, khutba nzuri nzuri, lakini kubwa kusifiwa khutba, lakini kutotendewa kazi zile khutba. Mimi nitakayoyanena sitonena mageni, na atakayekuja hatokuja na mageni, na aliyotangulia hakutangulia na mageni, yote yale yale. Lakini twatukua tu sisi Waislamu, tukitoka twamwatia mwenyewe khatibu na kila mmoja kwa msimamo wake. Kwa hivyo khutba zifanyiwe kazi na durus zifanyiwe kazi, kwa sababu hizi ndizo zenye kutujenga, hizi ni naswaha zenye kutupa mwelekezo, kwa sababu asili ya dini, ad-dinu an-nasiha. Isitoshe, an-nasihatu mir'atul umma, hizi naswaha ni kioo cha jamii, ni kuelekeza watu na kuonesha watu hivi mfanyavyo ndivyo na hivi ambavyo kwamba mfanyavyo sivyo. Kwa hivyo khutba tuzifanyieni kazi, lakini kiini cha khutba yetu ya leo ni kwamba kila chenye haki Kipawe haki yake, na haya yamepawa sapota na kuthibitishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitabu vatuambia akha nabiyu baina Salmana wa Abi Darda. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifungamanisha undugu kati ya Salman al-Farisi na Abu Darda. Na undugu huu si undugu wa kuzaliwa, ni undugu wa kiimani ambao kwamba sheria yetu ya Kiislamu imehimiza sana hilo, ingawa kwa dunia ya leo hilo hakuna na hilo limepotea. Angalia la mumin tu kwa mumin, kwamba muumini ni ndugu yake mumin, ni kwamba limfikapo muumini mwenzako lenye kumsikitisha na wewe usikitike, limfikapo muumini mwenzako lenye kumfurahisha na wewe ufurahi. Lakini leo ni kinyume, likimfika mwenzako lenye kumfurahisha wewe hudhika, nami hudhika. Likimfika mwenzetu lenye kumuudhi sisi hufurahi. Ndivyo ulimwengu wa leo ulivyo. Angalia, la ajabu ni kwamba hata Falastini na hii kadhia, angalia, imezungumzwa tu mara mbili mara tatu, siku mbili siku tatu, mambo yameisha, tumenyamaza kimya. Si kunyamaziwa lile taka lisitutoke kwenye fikra zetu, situtoke kwenye akili zetu. Leo nimeona clip asubuhi, wallahi nimesikitika sana. Kitoto kidogo cha kike kambeba dadake, dadake ni mzito kwake, lakini afanyeje masikini? Na hicho kilichobebwa tayari kishakufa. Lakini fikra zetu kama umma wa Kiislamu tushayasahau hayo. Tukitoka lolongo kwenye vibanda vya biriani mtilia 250 na 300. Ni sisi tufikirie wale wenzetu, hali inayowakumba ni nzito. Taka tuwe na masikitiko. Angalia sasa hivi sifeni ya pepea, walilahi alhamdu. Tia kwenye akili na wewe fikiria, Waislamu kule leo wapepewa na feni hivi tunapopepewa. Huo ndio undugu utakatuwe nao ambao kwamba sheria ya Kiislamu umeujenga undugu kama huo. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijenga undugu kati ya Salman na Abu Darda. Fazara Salmanu Abu Darda. Siku moja Salman akamzuru Abu Darda. Alipoenda kwake, faraa Salmanu Umma Darda mutabathila. Salmani akamuona mamake Darda ama mke wa Abu Darda mutabathila. Wanazuoni wanasema alikuwa yuko rafu, hangaliliki, hakuketi kama mwanamke aliona mume. Abu Darda akamwambia, masha anuki, una nini? Mbona uko kwa sampuli hii? Akamwambia, akhuka Abu Darda laisa lahu hajatun fi dunya, ndugu yako Abu Darda hana haja na dunia, ndivyo kaniona hivi nilivyo, hata mimi hata hana haja na mimi. Mara Abu Darda huingia, katengeza chakula, kikapikwa chakula, akamwekea Salman. Abu Darda akamwambia tule, akamwambia la aakulu hatta taakula, sili mimi mpaka nawe ule. Baada ya kumwambia tule, manake Abu Darda alimwambia inni swaimun, mimi nimefunga. Akamwambia la, vunga saumu, mimi sili mpaka nawe ule. Kwa lugha nyingine tule sote. Basi akavunja saumu wakala. Usiku ilipofika, Abu Darda akasimama kutaka kuswali. Salman akamwambia naam, lala. Wakati ukaenda, kasimama tena. Abu Darda akamwambia naam, lala. Akaambiwa na Salman lala, akalala. Mwisho mwisho wa usiku sasa, Salman akamwamsha Abu Darda akamwambia sasa tuswali. Faswallaya, wakaswali wote wawili kwa kusimama pamoja kuswali. Alipomaliza Inna lirabbika alayka haqqa wa inna linafsika alayka haqqa wa inna li ahlika alayka haqqa fa'ti kulla dhi haqqin haqqa. Kamwambia Mola mlezi kwako ana haki, nafsi yako kwako ina haki, na watu wako, familia yako, mke wako kwako wana haki. Kila chenye haki kipe haki yake. Katoka kana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleza namna ya maneno aliyoambiwa na Salman. Mtume akasema sadaqa Salmanu, Salman amekwambia kweli. Fa'ti kulla dhi haqqin haqqa, kila chenye haki kipawe haki yake. Angalia leo, hatari kubwa ni kwamba tumekosa haki zetu kutoka kwa wale ambao kwamba wanastahili kutupa sisi haki, na yote ni nini? Ni kule kwetu kukataa kutowapa haki zao. Baba mmoja alikwenda kwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu kwenye kumshtakia kuhusu mwanake mtukutu, mtoto wake, ya kwamba hamsikilizi, hamtii. Umar alipoambiwa hiyo habari akasema, mwiteni kijana. Kijana alipoitwa akamwambia, lima akakta abaka, kwa nini umemkata babako? Kwa nini wewe ni asi kwa babako? Kwa nini wewe husikilizi babako? Kijana akamwambia Umar bin Khattab, ya amira almu'minin, alaysa lilibni huququn ala abihi? Taka kuuliza, huyu mwana na huyu mtoto hana haki kwa babake? Omar akamwambia bala, kwa nini? Anazo haki pia, baba stahiki kumpatia mtoto. Kijana akamwambia Umar bin Khattab, fama hiya, ni zipi? Akamwambia la kwanza, an yahsina ikhtiyara umma, haki ya kwanza ya kupawa mtoto ni afanye muhimu baba kwenye kumchagulia mama ambaye kwamba ni mwema. Mabarobaro ambao kwamba mwataka kuingia kwenye ndoa, si kila mke ni mke, kama ambavyo kwamba si kila mume ni mume. Msihadaike na mambo yaliyoko leo kwenye mitandao, msihadaike kwa mabinti wetu walioko kwenye mitandao, ingawa hilo sana lawama narejesha kwetu sisi, lakini leo pia mitandao, itizama mabanati zetu, itizama mabibi zetu, itizama madada zetu, ni hali ya kusikitisha tena mno, na mpaka sasa hivi imefikia kiwango hata haya hawana. Ajitoa uchi dadake mtu, ajitoa uchi mke wa mtu, ajitoa uchi mpaka mama wa mtu, na kwenye kujitoa akawa amejianika. Hatia yatafuta likes na hatia kwamba watu wa komenti vizuri, na la ajabu ni kwamba ukimwambia ittaqillah ni hatia, ulimwengu taka kutetemeka na ardhi kupasuka. Hatia umemwambia mwogope Allah tabaraka wa taala. Kuna shekhe wallahi namjua, kwa nasaha yake kufikisha kwa umma, kimekatwa kipande chake kimewekwa kwa TikTok. Kuna moja komenti yamwambia shekhe, tuatie uhanithi wako sana. Silaumu wao sana, na laumu sisi. Sitaki kwenda sana huko, lakini la kwanza ni kwamba afanye vizuri baba kwenye kumchagulia mtoto mama aliye bora, na hii ndio haki ya kwanza anayostahiki kupawa mtoto. Mabarobaro lichukueni hilo. La pili akasema wa an yahsina ikhtiyara isma, baba hakikisha akimzaa mtoto amempa jina ambalo kwamba ni zuri. La tatu na la mwisho, wa an yuallimahu alqur'ana tilawatan wa hifdha, na msomeshe mtoto Qur'ani kwa kuangalia, kwa kusoma na kwa kuhifadhi. Kijana kalia. Omar alipomwambia maneno hayo, kijana kalia sana mbele ya babake na mbele ya Omar. Kijana akamwambia Omar, babangu hakunipa haki hata moja katika hizo haki, hata moja babangu hakunipa. Akasema mamangu alikuwa kanat jariyatul majusi wa kanat qabihatul Manzari, mamangu likuwa kifanyikazi cha watu wa kuabudu moto, mpaka sura zake mamangu ilikuwa zimebadilika, si nzuri tena, kwa vile alivyo na wale watu anaoishi nao. Kisha akasema kwa jina fasamani Juurana, akaniita mimi Juuran. Juuran katika lisanul Arab ya Ibn Mandhur ni wadudu wanaopatikana kwenye choo cha mnyama anapoingia chooni. La mwisho kijana akamwambia Umar, babangu hakunifundisha harufu hata moja katika Qur'an. Pale pale kwa utungu wa Umar na hasira Umar akamwambia yule mtu, toka, umemkata mtoto kabla mtoto hajakukata. Haki zote hizo alizozitaja hakumpa hata moja. Asema mimi kwenye hiyo Qur'ani ndiyo kabisa sikupata hata harufu moja. Na angalia hata hili likitajwa la mtoto kusomeshwa Qur'ani kwenye kupewa haki yake, pia hapa tukienda kiupana, haki hurudi kwa walimu wa madarasa. Sisi kama wazazi leo twawapa walimu wa madarasa haki zao? Limenenwa hilo na litanenwa, na hakuna wakati watu wataketi chini, vipi hili tutalitatua? Si miezi ya nyuma ilikuwa kuna mambo walimu wa skuli kuongezewa mishahara, ni mambo yale ambayo kwamba ilikuwa twayaunga sisi na tuisapoti serikali kwa kusimama vile, kwa sababu walimu wa skuli wana haki yao, na walimu wa skuli pia na wao binadamu, na walimu wa skuli ni hao hao tulioko nao kwenye jamii. Lakini hatukuweza sisi kukaa chini, mbona skuli wapawe, kwa nini madarasa wasipawe? Vipi tutaweza kupanga mambo? Vipi tutakwenda kuketi na viongozi na sisi tukaomba tukapawa hata kama nusu shari? Lakini hilo halikupatikana. Sisi tumewadharau walimu wa madarasa. Hivi sasa kwa holiday yote hii kuna watoto wamesafirishwa na madarasa zijafungwa. Ni haki gani tunaowapa walimu wa madarasa? Twaonesha nini walimu wa madarasa? Ni dharau gani tunaoonyesha walimu wa madarasa? Humchukua mtoto wako, ima utakwenda kuomba ruhusa na haya usione, na safari nitaka kuondoka na mwanangu, wataniondoke na mwanangu. Ama pia ukaondoka naye, kikubwa ukamtumia mwalimu message, ama hata message usimtumie. Ni haki gani na idhilali gani tunaonesha? Lakini angalia sasa hivi skuli Januari, na haya yatukueni kwa sababu ya uchungu haya maneno. Januari sasa hivi hapo kutafunguliwa. Juzi tunapambana na sahibu yangu, mikono imemshuka kwa kubeba mifuko, tayari kina kava na vitabu kwa mtoto wake wa skuli. Anaambia kwamba huyu ni watatu, kuna wawili takamwafanyie. Anaambia shekhe, huko utoshi, kumejaa tele. Tafunguliwa madarasa kipanjabi kile kile cha tulutulu cha 2023. Ni haki? Waislamu, sijui twataka yapi baada ya mwongozo wa Kiislamu. Hakuna mwongozo bora kuliko mwongozo wa Kiislamu, lakini walimu wamekosa haki zao. Kwa hivyo baba alikuwa anakashtaki, Omar akamtoa akamwambia, toka haraka, wewe ulimkata mtoto kabla mtoto hajakukata. Na hili liko kuna baba mmoja alikuwa saa zote ataka haki zake kwa mtoto, saa zote akiingia akitoka ataka haki zake, lakini hataki kutoa haki kumpatia yule mtoto. Siku moja kijana akamwambia, lau kana mithluka fi zamani al-Mustafa, na katika riwaya nyingine, lau kana mithluka fi zamani Muhammadi ma kana fil Qur'ani birrul liwalidi. Ambia hivi ulivyo, lau ungekuwa uko zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasingekuja mahimizo katika Qur'ani kwenye sisi kuwafanyia wema wazazi. Wataka haki tu kwangu, wataki kutoa haki zangu. Hili ndilo tatizo liliyoko sasa hivi, na leo mambo yamechafuka na mambo kuharibika kwa watu kukataa kwenye kutoa haki za watu. Angalia hata majumba sasa hivi, ndoa nyingi, walillahi alhamdu, Mungu azibariki na Mungu awape masikilizano, lakini baada ya ndoa, baada ya siku chache watu wachana. Kikubwa cha watu kukosa sakina, mawadda na rahma kwenye majumba yao na kwenye ndoa zao Ni kule kukataa kwenye kutoa haki zao kuwapa wake zao. Mke ana haki kama ambavyo kwamba wewe una haki kwake. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Ibn Abbas asema katika hii aya, inni uhibbu an atazayyana limraati kama uhibbu an tatazayyana li, mimi napenda kumpambia mke wangu kama mpendavyo mke wangu kwenye kunipambia mimi. Ni maneno hayo ya Ibn Abbas ayatoa kuonesha ya kwamba na wanawake nao wana haki kwetu. Leo majumba yamevunjika, kila mmoja hataki kutoa haki ya kumpatia mwenzake, lakini kama ambavyo kwamba tunataka haki zetu kwa wake zetu na wake zetu wana haki kwetu. Kiufupi, mmoja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu kwake? Mtume akasema, antutimaha idha ta'imta wa taksuha idha iktasaita, ni ukila naye umlishe na uvaapo naye umvishe. Leo sisi hula kibandani, tukiingia nyumbani umwambia hali haikuwa hali ngumu. Mwanamke hupata tanabui kwamba umeshiba kwa kuteuka, tunakumwambia nipa jagi la maji, fahamu kwamba huyu amekula. Fahamu tu hilo kwamba huyu ameshiba, ni khiana amenifanyia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ukila ni ulishe, ukivaa ni umvishe. Kisha Mtume akasema, wala tukabih, wala tukabih, wala usimuite kwa majina mabaya, usimwambie maneno mabaya. Mwanamke mmoja alitaka kujua mume wake amemsevu nini kwenye simu. Basi akachukua simu yake mwanamke kupiga namba ya mumewe ili angalie ameseviwa nini na mume wake. Basi pale signal na taa ilipowaka, mwanamke akiangalia, jamaa amemsevu mke wake COVID-19. Ah, mangapi ha? COVID-19, kumbe lake yule mwanamume kwamba huu stress tupu tu, maudhi tu, kwa sababu COVID-19 haikuleta isipokuwa maudhi na maafa. Na haya yapatayo kwake huyu, nami sina budi kumsevu COVID-19. Akaangua kilio mwanamke maskini kwenye kulia, si haki. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba na majina tuwaite majina mazuri na tuwape maneno ambayo kwamba ni mazuri. Kisha Mtume akasema, wala tadribil wajha, ukimpiga mwanamke usimpige uso wake. Kuna wanawake leo wamepigwa na mashtaka tumeyapata mpaka sehemu zao za siri wamemwagiwa mafuta ya moto. Mkosa hili si haki ya kufanyiwa. Kisha Mtume akasema, wala tahjur illa fil bait, kikosana na mke wako na gomvi ziko, usigure isipokuwa nyumbani kwako. Gura chumba tu, usitoke kwenda maskani, usende maskani ukaketi maskani, ikawa tamtia adabu, atanitambua leo, aniletea mimi mambo ya kitoto, hajui kama mimi simba, ukawa ushambua majani pale ya mgokaa, ikawa umemkimbia maskini kitandani pale, hajui akutafute wapi, usiku umeingia, simu umezima, abakia tuhulia na kusononeka, hajui afanyeje. Wewe umegura kitanda. Ukigura kitanda watarajia nini kwa mwanamke? Hawa wanawake tusiwatie barabarani, tusiwatie barabarani kwa sisi wenyewe kutoa njia. Mwangalia Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliregesha jeshi kwa kuchelea mwanamke asiingie kwenye fitina. Omar alizunguka zunguka wakati wake na akamsikia mwanamke utokona maneno akisema, tatawala hadha al-layl wazwarra janibuhu wa laysa ila jambi khalilun ulaibuhu fawallahi laula Allahu la shakka ghayruhu lazuzia min hadha as-sariri jawanibuhu makhafata rabbi wal hayau yakfini wa akrimu ba'li an tunala marakibuhu. Mwanamke asema, umekuwa mrefu usiku na umetisha pambizoni mwako, na sina mimi kipenzi mwenye kucheza naye, na hapa kwa Allah hapana shaka ni yeye peke yake. Ingelikuwa hichi kitanda sasa hivi utetemeka, lakini kwa kumwogopa Mola wangu mlezi Na haya kumtosheleza mimi na kumheshimu mume wangu, kitanda chake kisipandwe. Mwanamke akajituliza, akajimakinikisha kwa hilo. Omar aliposikia, ikawa sababu jeshi lililotoka fi sabilillahi, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, laregeshwa jeshi kwa sababu mwanamke mmoja asiingie kwenye fitna ya zinaa. Leo sisi twagura vitanda kwa kuketi maskani. Kesho kutwa ni Christmas, kesho kutwa ni New Year, tayari tushapanga na marafiki, tutagura vitanda vyetu, tutagura majumba yetu. Krismasi yako ina wenyewe. Krismasi New Year iko wapi katika Uislamu? Sherehe ya New Year tuna mangapi tuliowekewa na sherehe yetu ya Kiislamu bado hatujayamaliza mpaka tukataka shika wengine, lakini vitagurwa vitanda hivi tayari kila mmoja ashajipanga, akanende zangu Watamu kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 2, huku hujali watoto watakwenda vipi, mke atakuwa vipi, na vitoto vyetu vinavyokulia, mabanati zetu hao na vijana hivi vya kiume, tuweni makini navo sana. Umma wasikitisha na hali yasikitisha. Leo hawa watoto wa kiume imekuwa hatari ni kubwa hata kuliko mtoto wa kike, kwa mambo haya yasiyoeleweka kwa hawa watu kusema ya kwamba kila mmoja ana haki yake na kusimama wengine kutaka haki zao, haki za kishetani, haki za kutaka kuhalalisha ndoa jinsia moja. Leo imefikia kiwango mwanamke mmoja mtu mzima anambia shekhe, hili samahani, lakini tutawaambia wazi nyinyi mashehe ili muliseme. Sasa hivi wakija watoto wa kiume kuposa majumbani, tutawafanyia test na mtihani kama wao wanaume. Imefikia mahali mpaka watoto wa kiume ni sura tuweza kumwona mume, lakini si mume hafai. Kuna mwanamke miaka 2 kuanzia ameficha mpaka kalidhihirisha, na alipotaka kudhihirisha yule mwanamume akamwambia nitakuua ukidhihirisha. Miaka 2 ameolewa na hakuingiliwa hata siku moja. Ni haki? Umma wapotea, hawa vijana watutoka mkononi. Tusimameni kama umma, tupange mikakati na mambo. Na sisi kama viongozi tuliojaliwa na Mungu kupata hizi manabi, nawaomba sana mashehe na nawaomba sana viongozi mlioko kwenye mamlaka, tukaeni chini tupange mipango. Sisi upanga mingine ambao kwamba hata si muhimu sana, tukaacha ile muhimu sana. Lakini umma sikitisha, leo sione mtoto wa kiume peleka gari. Una watoto wa kiume, una mtoto wako na gari, simu kubwa, pesa tele, chunguze. Hana kazi mwanangu, haya ni vipi? Kuna watoto wa kiume wamekosa ume wao, wamekosa ume wao kwa kutaka kutumia na mabarobaro. Na waambieni wa Kiislamu, tusimameni kwenye kufanya kazi. Sisi leo ilikuwa wabara ututukulia miji, wabara utufanya hivi, wabara utufanya vile. Tulikuwa wapi? Mbona wao hawalalamiki, sisi tumekwenda kule? Lakini sisi twalalamika, wamefanya hivi, wamefanya vile. Mmoja amwambia mbara fulani, amwambie ya kwamba wewe utaniambia nini, wewe wakuja tu. Mbara humjibu mwambia, nimekuja lakini sikuja kuchungulia bahari, nimekuja kutafuta maendeleo. Lakini sisi tumeoza. Leo tusema hatuna nafasi poti, leo tusema hatuna nafasi sijui wapi. Leo hata tukipawa nafasi hizo, kontena zitakuwa zinataka kutolewa saa 1:30 asubuhi, wewe uingie saa 5:30 utapatikana kontena? Umekesha kwa gati na mgokaa, na haya saa zote twayanena. Haya madude yametuharibia sana haya, na tusifanye kwamba jambo tu la mizaa mizaa, kama nilivyonena kwenye khutba iliyopita, kushikiwa kilo ukafanywa hivi, ukaambiwa hii kilo ikitiwa kwenye mizani hata robo kilo hisikili, unakufanya sherehe namna hiyo? Robo Haisikilii kuambiwa kilo ukatoa 1500. Takwimu za sema cost kwa jumla per day 35 million yatumika kwa mgongana marungi. Lakini sisi ndio tulioko kwenye mitandao saa zote kuomba, tuna mgonjwa ataka kupelekwa India, watoto baba yao wamekufa, hawana wenye kuwasomesha. Kwa nini 35 milioni hizo hatupangi mikakati kama hayo? Ina maana ya kwamba tuweni wamakinifu na tuweni watulivu na tuhakikisheni sisi ya kwamba kila mwenye haki amepawa haki yake, ili na sisi tupate haki zetu. Kuna kifungu kidogo baada jalsatul istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa huwal barr. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Zanguni, tukirudi kwa Mola wetu, Mola wetu ana haki yake kwetu sisi na sisi tuna haki yetu kwake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilibaini hilo ya kwamba kuna haqullahi ala alibadi wa haqqul ibadi ala Allah. Kuna haki ambayo kwamba sisi twastahili kumfanyia Allah na Allah tufanyie sisi. Haki yetu sisi kumfanyia yeye, an yaabuduhu wala tushriku bihi shay'a, ni sisi kumwabudu yeye na kutomshirikisha na kitu chochote. Na haki ya Mola wetu kwetu sisi, an la yuadhiba man la yushriku bihi, ni Allah tabaraka wa taala kutomwadhibu yule ambaye kwamba hatomshirikisha na jambo lolote. Hii ni taswira ya Uislamu ya kwamba kila mtu ana haki yake. Leo message pia kwa viongozi. Leo viongozi hutukana kwenye mitandao, na nataka kuambia hapa kwa jumla na salamu zifike, si Uislamu kumkashifu kiongozi kwenye mitandao. Tafuta njia mbadala, message imfikie, lakini usimtukane rais kwenye mtandao, usimtukane gavana kwenye mtandao, usimtukane seneta kwenye mtandao, usimtukane MCA kwenye mtandao, usimtukane shehe kwenye mtandao, usitukane yoyote kwenye mtandao. Lakini hao viongozi nitakapokuambia, mpaka waliposimama watu kuwakosesha haki zenu, mpaka waliposimama watu kuwakosea adabu, ni watu wamekosa haki zao kwenu. Toweni haki muwape raia, ili na nyinyi mupate haki zenu kwa raia. Lakini ulimwengu umeharibika, ulimwengu umechafuka, mambo yamekuwa balaa moja kwa mbili. Si lengine ni kule ambapo sisi tumekataa kumpatia kila mmoja haki yake. Nikifunga hotuba yangu kwa maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah, asema lillahi haqqun laysa li'abdihi wa li'abdihi haqqun huma haqqani la taj'alu al-haqqaini haqqan wahida min ghairi tamyiz wala furqani. Lillahi haqqun laysa li'abdihi, Allah ana haki ambapo kwamba mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana haki hiyo. Wa li'abdihi haqqun huma haqqani, na mja wake Muhammad naye ana haki hizo, ni haki mbili. La taj'alu al-haqqaini haqqan wahida, msijalie haki mbili hizi ni haki moja, mkachukua ya Mtume Muhammad mkampa Allah na ya Allah mkampatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ghairi tamyizi wala furqani, pasina kupambanua na kutofautisha. Mtume ana haki kwetu na haki yetu, wanazuoni wasema mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenye kumpenda mtu huwa hampendi kwa madai tu na mashiko. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mtu akimpenda mtu humtii kwa lile analolitaka. Leo tujiulizeni, kwenye sisi haki yetu kumpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, sisi tumesimama kwa hilo? Twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam haki yake ni sisi kumfuata kwa yale anayoyataka. Lakini leo pia turudini huku kwetu, hakuna mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja tu fupi, na Allah sallallahu alaihi wasallam anil qazai. Mtume sasa amekataza watu kunyoa huku, kubakisha huku. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu huyu katuambia tufuge ndevu, tupunguze masharubu. Tukienda kwa vinyozi uangalia na chati, kaambia namba 7. Na angaliliki basi wewe namba 7. Hata ukimwangalia yule nitakuwa namba 7, uona akili aliona lipi kwa namba 7 mpaka naye akasema namba 7? Lakini mkule tu kutotaka kumpatia haki yake mtume kwa kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, inkuwa tumkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya kunenwa ni mingi, na msikiti huu walillahi alhamdu, wingi wanaoswali hapa kuna watu wana majukumu tofauti tofauti. Tutoshelezeke kwa haya tuliyozungumza, lakini naomba Allah tabaraka wa taala atuafikie kila la kheri, naomba Allah tabaraka wa taala atubariki, naomba Allah tabaraka wa taala tufanye waja wenye kusikia yake, tuwe tayari kufuata, iwe ni waja ambao kwamba tukisikia makatazo yake iwe tayari sisi kuepuka. Hakuna marejeo kama marejeo kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tuiogopeni siku tutakaorejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala. Dunia haina tena raha, dhiki wallahi, maisha balaa moja kwa moja, pesa hakuna, tukipata hazina baraka, maradhi tele. Ukienda hospitali ukiambiwa kutibiwa maradhi hayo mamilioni. Turudini kwa Mola wetu. Mola wetu ndio mwenye kutunusuru, na Mola wetu ndio mwenye kutusaidia, na Mola wetu ndio mwenye kutuafu. Na hususan kwa dunia ya leo, vifo vya ghafla vingi, ndugu zanguni. Mmoja tu juzi juzi amembeba mwenzake kwenye pikipiki, wametoka Kipini waenda Witu kupeleka samaki. Basi aendesha pikipiki, wazungumza, mara hatua imekwenda, mara usikie kimya, kila anenalo mwenzake haongezi hapunguzi. Akakawa na shaka, basi akaliweka kando ile pikipiki kutaka kumwangalia mwendani wake kuna nini. Akimwangalia kitambo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwenye pikipiki. Ndio hali ilivyo. Lenye kutuokoa ni kurudi kwa Mola wetu. Dunia ni mapito, dunia isituhadae, dunia isitughuri. Leo tupo, kesho hatupo. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amiran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.